To my channel. And also press this bell icon.
Wanashuka dimbani majira ya saa 10 jioni kuwavaa CS Sfaxien kwenye mchezo wa hatua hii ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko na mchungaji alifanya maombi kwa ajili ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kushinda leo. Tuzungumze mawili matatu. Mchungaji, kwema?
Kwema kabisa, tunamshukuru Mungu siku ya leo. Naona tumeamka salama. Tunamshukuru Mungu siku hii ya leo ambayo ni siku ya ushindi. Hata picha ukiziangalia za kutongelea picha zetu, macho yetu yanaleta bashasha kwa sababu leo ni siku ya ushindi. Ni kama sikukuu.
Ni kama sikukuu.
Yeah.
Tambo ni nyingi sana mchungaji, lakini watani zenu siku ya jana waliondoka na sare. Ninyi kama Simba Sports Club mmejiandaje katika mchezo huu?
Mechi ya leo lazima tuwe na point 6. Leo hakuna excuse. Yaani leo lazima tupate point 6. Hakuna cha kusema mpira mbovu uchezwe, mpira mzuri uchezwe, lakini lazima tupate point 6 siku hii ya leo. Hakuna sababu ya msingi. Pili, mwalimu aweze kuongea na wachezaji hasa upande wa mabeki masuala ya kujifunga. Ya. Swala la kujifunga limekuwa ni tatizo kubwa sana. Mechi ya Yanga afu na mechi ile ya tuliocheza kule Uarabuni Algeria. Ya tukajifunga, au tunajifungaga mechi ambazo ni muhimu. Kwa hiyo kwa jumla mechi hii ya leo vyovyote vile nataka tushinde. Ama tumecheza mpira mbovu ama tumecheza mpira mzuri, tunahitaji pointi 3 siku hii ya leo ili tuwe na pointi 6. Ni swala ambalo si la mjadala. Hivi ninavyokuambia hapa mimi nachelewa. Kwa vyovyote vile lazima mimi niwahi uwanjani. Nikazunguke uwanja kama ilivyo kawaida yangu na ada yangu ili tuweze kupata ushindi siku ya leo. Yeah.
Walifika mapema sana hapa, bila shaka wameshazoea hali ya hewa. Mechi majira ya saa 10 jioni, huoni kama mchezo utakuwa mgumu mchungaji?
Na hakuna ambao waliwahi kuja afu wasifungwe. Horoya amekuja hapa akaa wiki siku 6 akafungwa. Platinum alikuja hapa siku 5 akafungwa. Berkane alikuja akakaa siku 3 akafungwa. Mtu ambaye anatuwini sisi ni Mazembe, waga anaingiaga siku hiyo hiyo. Mwingine National anaingia kama leo, kesho anacheza mpira.
Kama alivyofanya Bravo.
Kama fanya Bravo. Kwa hiyo ukishaingia hapo utatusumbua, lakini ukikaa ndani ya siku 4 wewe ni mali yetu. Yeah. Kwa hiyo mechi hii ya leo, huyu jamaa leo wao anaenda kupata kinachomstahili kukipata. Ukiambiwa Simba kwamba timu yote inayokuja Benjamin Mkapa itavuta pumzi ya moto, si mchezo, ni kweli. Sisi kwenye Benjamin Mkapa tufanyage makosa, ni lazima tuchukue point 3 hata awe nani. Pale alikuja Sevilla vile vile akafungwa. Ya, hapa amekuja National akafungwa, Berkane akafungwa, Wydad akafungwa. Kwa hiyo hakuna ambaye alikuja hapa akatoka salama. Kwa hiyo hata huyu leo siku ya leo ataondoka bila point na hawataamini macho yao. Ya.
Wengine wanasema Waarabu si wa mchezo mchezo, lakini unavyoongea mchungaji ni kama unawadharau wapinzani wako.
Hapana. Kwanza picha inajionyesha kwamba hakuna Mwarabu aliyekuja hapa. Walio wengi ni wale ambao walifungwa. Mfano kama sisi tucheza na Zamalek akafungwa, Wydad akafungwa, National akafungwa. Hivi unajua kwamba National ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Namba 2 ni Wydad. Wote hao wamefungwa hapa. Sasa ni nani ambaye anaweza kutuzuia sisi tusimfunge mtu yoyote? Kwa hiyo huyu hapa, huyu ni mdogo mno kwetu sisi. Sisi tumecheza na majiant wakubwa. Tumecheza na kaka zao kutoka Tunisia. Sio huyu. Kwa hiyo mechi ya kesho ya leo, huyu ni mdogo, tumecheza na kaka zao na tumewafunga. Na wakaka zao wanajua Benjamin Mkapa wakija pale wanaacha pointi. Huyu ni mdogo sana kwetu. Na yeye mwenyewe anajua. Yaani Simba, si nielezee vipi? Kwanza yeye mwenyewe hapa anakuja na hofu kwamba anaenda kucheza, anakuja Benjamin Mkapa anakuja kukutana na timu kubwa. Timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Ni timu kubwa. Yaani unaweza kukutana na timu kubwa barani Afrika, namba 7 kwa ubora. Kwa hiyo si swala jepesi kama watu wanavyofikiria. Kesho tunaenda kushinda. Hakuna mechi ambayo tusumbua sisi kama mechi ya Libya Tripoli. Libya Tripoli ni mechi tusumbua, lakini hapa alikufa. Kwa hiyo huyu ni mwepesi mno, hawezi kutusumbua sisi. Hatuwezi kutusumbua.
Nafasi ya Simba kwenda hatua ya robo finali, mchungaji, tuanzie hapo. Unaiona?
Mimi Simba naona watacheza finali na Zamalek. Hii nimeisema. Naiona Simba siku hii ya leo itaenda kucheza na Zamalek. Hivi unajua kwamba sasa hivi kuna mambo mengine mimi sisemi. Naogopa kwamba watu wa dunia watanitenga. Maana kila anachosema kinakuwa. Leo nilisema kwenye chombo kikubwa cha habari leo. Nilisema mechi ya leo ni 50-50, yote anaweza akafungwa. Lakini naiona mwisho wa siku iwe sare. Hata clip za kuonyesha iko hapo.
Sasa hivi kuna vitu ambavyo nitakuwa sisemi, maana atasema ndio maana nasema jamani mchawi. Kwa hiyo mimi naona kabla ile sasa binadamu mpaka waje kuelewe inachukua muda tu. Mimi nawaambia Watanzania, muda unavyozidi kwenda mtanielewa. Na baadhi washaanza kunielewa. Kabla hapo kwa hawajanielewa, ila sasa hivi wananielewa. Ni kama nilivyoingia kwamba mimi ni mchungaji wa Simba, watu walikuwa hawaelewi. Lakini sasa hivi wameelewa kwamba ni mchungaji wa Simba. Hata swala la kusema matokeo walikuwa hawanielewi. Na sasa hivi wanaanza kunielewa kidogo kidogo. Mimi nina jicho la mbali. Mimi niko kiroho zaidi, siko kimwili. Kwa hiyo wanaohangaika na kimwili ndio wanapata wakati mgumu. Mimi niko kiroho. Kwa hiyo mimi naweza nikaona mambo ya kesho kutwa. Ila wewe kwa sababu hujui, kwa sababu hizi ni vitu viwili tofauti. Wewe huwezi kunielewa na mimi siwezi kukuelewa. Kwa hiyo nitakachosema wengine wataelewa, wengine hawataelewa. Nashukuru sasa hivi watu washaanza kunielewa. Katika mtu ambaye nilipiga kelele kwamba Yanga ameshuka kiwango ni mimi peke yangu nchi nzima. Nilitukanwa, we eti sijui mpira. Oh, wewe unajua sio mpira ukubwani. Oh, maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli. Bila kujua mimi mpira nimeujua tokea zamani, naujua mpira kuliko unavyofikiria. Pili, mimi nimeingia kwenye mambo ya kiroho na mambo ya kiroho najua mambo ya kesho. Maana ukimwomba Mungu anakupa majibu na anakwambia. Sasa mimi nikamwambia hivi, Yanga hii ninavyoiona ni anguko kubwa, watu wakunielewa. Bahati mbaya, bahati nzuri, sasa hivi ndo simu zinakuja sasa. Kutoka sijui Bunda, kutoka sijui Mwanza, kutoka sijui Kigoma, hapa Dar es Salaam. Mchungaji unasema ni kweli, mchungaji unasema ni kweli, mchungaji unasema, yani wanaelewa. Kwa muda unavyozidi kwenda wanazidi kuelewa. Mimi ni mchungaji, sio mchungaji wa taifa. Mimi sio mchungaji sijui, mimi ni mchungaji special kwa sababu ya Simba tu. Full stop. Kwa hiyo mimi sina mchungaji, sio mambo mengi. Ndio maana hata jana mimi niliwaambia watu sitaki sadaka ya mtu. Kuna watu walikuwa wanataka wanatumia sadaka, nawaambia narudisha sadaka zao. Kwa sababu mimi ni tofauti na watu wengine. Sadaka zipeleke huko unakotakiwa sadaka. Kwangu mimi sadaka mimi usinipe. Yaani mimi sitaki sadaka kabisa. Kwa sababu najua ninachokifanya, najua ninachokitenda. Yeah.
Kurejea kwa Yusufu Kagoma, wana Simba wamefurahi.
Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye sisi tulitegemea ndio atairisi namba 6 ya Simba Sports Club. Bahati mbaya akapata majeruhi, lakini kabla hajapata majeruhi alifanya vizuri sana. Kama alivyofanya Abdulrazak Yusuf na Abdulrazak Hamza. Ni mtu ambaye hatukumtegemea ndani ya Simba, lakini amefanya vizuri sana mpaka mida hii. Kwa hiyo hata Kagoma naye tunategemea atafanya mambo makubwa sana ndani ya Simba. Kumbuka Simba watu ambao hawakuimbwa sana ni Kagoma, Abdulrazak, lakini ndio wamekuja kufanya mambo makubwa zaidi ndani ya Simba Sports Club. Ya, na kuna mtu mwingine anaitwa Mashaka. Ni mtu ambaye Valentini Mashaka ni mtu ambaye hakutegemewa lakini amekuja kufanya mambo makubwa ndani ya Simba. Kuna mtu anaitwa Valentine Nouma, naye hatukumtegemea, naye amekuja kukava namba 3 ya Shabalala. Mimi nimeshangaa eti wana Simba siku hizi Shabalala anaanza kama benchi wakiona Nouma wameridhika. Hii nimenichukua muda sana, hii ilikaa miaka mingi. Wengi sana wameshindwa ile namba, miaka karibu 10. Lakini sasa hivi watu wameridhika. Asipocheza Shabalala wakiona Nouma wanaridhika namba yao. Hamza asipocheza, akicheza nani wanamuita huyu? Karabu. Wana Simba walikuwa wana shida. Kuna beki namba 2 ambaye anaitwa Kapombe. Kapombe ni kama umri umerudi nyuma. Watu walikuwa wanasema mzee, lakini sasa hivi hawasemi mzee tena. Maana ameitwa mpaka national team. Maana yake kwamba kuna kitu kikubwa kaonyesha. Na vile kupelekwa national team kwenye kufuzu na kafanya mambo makubwa na timu imefuzu. Ndio vitu ambavyo naelezeni. Alafu ukimwangalia mtu kama Chamalon ni mtu ambaye kajua kuitendea Simba namba yake. Namba 6 ina watu karibu watatu. Ina mtu anaitwa Akajefa, kuna mtu anaitwa Ngoma, kuna mtu anaitwa Yasini. Ni wote ambao wanacheza namba hiyo. Vile vile kuna Kagoma. Kwa hiyo Simba imeenea, kila namba inacheza karibu watatu watatu mpaka wawili wawili. Maana yake tukisema kwamba ndio klabu pekee yake yenye kikosi kipana kwa nchi hii ambao wote wanacheza. Alafu tukumbuke huyo Mashaka tokea alipocheza zile game mbili hajacheza mpaka leo. Na zile game mbili alizocheza zote tulishinda. Kwa hiyo Simba tukumbuke kwamba ina wachezaji wenye uelewa mkubwa, wachezaji vijana na timu ambayo ina kikosi kipana Tanzania, Simba Sports Club. Kwa hiyo tunavyouendea mchezo wa kesho, hatuendi kwa bahati mbaya, tunaenda na timu ya watu ambao wanajua wanaenda kufanya nini siku ya kesho. Bahati mbaya au bahati nzuri, kocha wa Simba alikuwa mgeni mechi ya Libya Tripoli. Maana sisi tumesajili wachezaji wapya 14. Lakini pamoja na ugeni wake tulishinda. Tukaja Dar es Salaam hapa tukashinda. Tukatoka hapo, tukaenda wapi? Tukaenda kucheza nje ya nchi na wale jamaa ambao tumetoa sare wa Algeria. Mechi ile sisi makosa yetu kujifunga ndio tabia yalitugharimu. Lakini makosa hayo hayo ni kwamba mwalimu kajua makosa yetu yako wapi. Kwa hiyo mechi ya kesho kuhusu upande wa beki najua tutakuwa mshazungumza sana. Hata namba 10 ya Ahoua, Namba 10 ya Ahoua ni namba 10 ambayo inapoteza mipira mingi sana. Naona kocha naye itabidi amueleze na amueleze. Amueleze na aelewe kwamba ikiwezekana aanze hata Awesu. Kwa sababu ni mipira anapewa mingi na ushindi haupatikani. Hii inatugharimu sana Simba Sports Club. Kwa hiyo unamkuta mtu kama Ateba anakosa kufunga kwa sababu namba 10 amletee mipira ya kufunga. Unaweza ukamlaumu Ateba kwamba afunge, kwa nini afungi, lakini kumbe namba 10 ndio ina delay, inashindwa kumpelekea mpira. Kwa hiyo mwalimu kama inawezekana hata kesho asianze. Asianze huyu na Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua asianze, aanze Awesu. And then baadaye ingia hata kipindi cha pili, maana kuna mechi ambayo kuanzaga. Nakumbuka tucheke MC aliingia kipindi cha pili akasababisha goli mbili na zote tukazipata. Kwa hiyo mwalimu siku ya kesho angempumzisha, angeingiza mtu mwingine ili tuweze kupata ushindi, kwa sababu kesho hatutaki excuse. Kesho tunataka ushindi siku ya kesho ya. Siku ya leo.
Mchungaji, nataka tumalize na hili hapa mchungaji. Wanasimba mchezo wa kwanza dhidi ya Bravos uwanja hakujaa. Lakini mwendeleo wa mchezo huu wa leo na tiketi zinavyonunuliwa bado uwanja bado haujajaa. Zungumza na mashabiki wa Simba kuhusiana na mchezo.
Wana Simba, mimi nawahimiza tena. Viingilio vimeshushwa sana. Viingilio ni shilingi 3000. Kwa hiyo 3000 hakuna mtu ambaye hawezi kwenda uwanjani. Kila mtu anaweza kwenda uwanjani. 3000 hata ukiwa wewe, ukiwa na 10,000, ukiwa wewe na mke wako na mtoto wako mnaenda uwanjani. Na mimi nawahimiza siku ya kesho pasiwepo, siku ya leo pasiwepo mtu ambaye atabaki nyumbani. Nyumbani ubaki kuwa mgonjwa. Mtu yeyote ambaye anajua ni mwana Simba afanye juu chini sana siku hii ya leo awepo uwanjani kuanzia saa 10. Na lingine ambalo nawasisitiza wana Simba, wajitahidi sana wanunue jezi. Jezi za msimu huu ni swala la msingi, jezi za msimu huu. Hivi unajua kwamba kuiungisha klabu ni kununua jezi. Uende uwanjani na ununue jezi. Kumbuka kuna mtu kawekeza hela nyingi. Kawekeza nyingi kuleta jezi, makontena kwa makontena. Zile hazijaletwa kwa sababu ya show. Zimeletwa hapa ili watu wanunue nini? Wanunue jezi. Kwa hiyo Ahmed Ally kasema sana na mimi narudia sana, narudia tena. Tena kuna mpangilio mzuri tu. Ukienda pale, ukienda kwa Sunderland. Sunderland ile ya Zakaria Koo. Ukienda pale unapata jezi safi kabisa, unachagua jezi gani unaitaka ya msimu huu. Ili kesho ukienda inakuwa kama ni out. Kwa hiyo wana Simba nawasisitiza tena, wanunue jezi za Simba. And then kesho leo tujazane uwanjani kuanzia saa 9 mpaka saa 10 tumeujaza uwanja. Kiingilio ni 3000. Utakaje nyumbani? Utakaje kwenye kibanda banda umiza? Unaangalia timu yako ya Simba. Narudia tena, kama mchungaji wa Simba, muhakikishe, narudia tena, wapenzi wa Simba kokote pale walipo, leo siku ya sikukuu ya Simba tukajazane uwanjani kwa kiingilio cha shilingi 3000. Na mimi nitatoa ofa ya tiketi 10 za shilingi 3,000 tatu. Lakini masharti yazingatiwe. Uwe umevaa jezi ya msimu huu.
Ya msimu huu ya kimataifa.
Ukivaa jezi ya msimu huu ya kimataifa, mimi ukija nitakupa tiketi ya shilingi 3000.
Wanakupataje mchungaji?
Kunipata namba yangu ni hii 0718 10 32 48. Narudia tena 0718 10 32 48. Alafu mbili, mimi sita kaa VIP. Mimi nitakaa na wenzangu kwenye mzunguko. Kwamba wewe umelipa 3000 na mimi nimelipa 3000. Kwa hiyo tunahimizana watu wa mzunguko, watu wa 3000. Kwa sababu watu wa 3000 ndio sisi. Tunahimizana. Jamani, kesho leo ifikapo saa 9 tu tumeingia uwanjani na mimi nitakuwa kinara wa kwanza kukaa kwenye mzunguko. Kwa hiyo watu tujitoe, tununue jezi na twende uwanjani. Mimi sitakaa VIP siku ya kesho. Nitakaa sehemu ya 3000. Kama walio wengi watakaa sehemu ya nini? Ya 3000. Unapokuwa mchungaji, ukae na wengi. Usikae na wachache. Ukae na wengi. Na wao wanaona kumbe mchungaji tuko nao pamoja. Kwa hiyo ndio swala muhimu zaidi hilo.
Nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana. Mungu aibariki.